Yesu, wana wa Mungu kunao ushindi. Don't stop. You stop, you fail. Keep trying. Usiache. Ukiacha utateleza na kuanguka kabisa, lakini ukiendelea utaibuka mshindi. Ukiwa na Yesu kuna ushindi. Pamoja nami nimeandamana na msomaji, ningependa ajitambulishe tu kisha aketi.
Naam, wapendwa katika Kristo, hamjambo?
Hatujambo.
Langu jina ni Umwenga Mike, asante.
Aya, hata mimi nashukuru sana. Fungu kuu ambalo litatuongoza kwa hiki kipindi cha sasa hivi ni Waibrania 12:2. Lakini kunavyo visa viwili ambavyo katika Biblia ningependa tuviangazie sana. Je, macho yetu yatakuwa yanatazamia wapi? Duniani kuna shida, duniani kuna dhiki, duniani kuna mambo mengi ambayo yanaonekana ni mazuri machoni pa mwanadamu. Ni vitu vingi ambavyo kusema ukweli tumevipa nafasi katika maisha yetu. Lakini jioni ya leo tunafaa kumtazamia nani? Tazama, wana wa Israeli waliweza kutazama joka la shaba ambalo Musa aliweza kutengeneza baada ya kuamriwa na Mungu, na Waisraeli wakapata uponyaji. Petero aliweza kutembea juu ya maji. Alipoona kwamba Yesu ametembea juu ya maji, naye aliweza kutembea juu ya maji. Lakini pale ambapo alianza kuangalia mawimbi ya bahari, aliweza kuzama. Mwalimu wangu, 12:2 inasemaje?
12:2 wa Ibrania.
12:2 wa Ibrania.
Maandiko inasema, tukimtazamia Yesu
Wacha yaseme, tukimtazamia Yesu
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
ambaye kwa ajili ya furaha
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba
aliustahimili msalaba
na kuidharau aibu,
na kuidharau aibu,
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
naye wana wa Mungu hayuko kaburini tena, hayuko msalabani tena, lakini ameketi katika mkono wa kuume wa nani, mtumishi?
Wa kiti cha enzi cha Mungu.
Wa kiti cha enzi cha Mungu wa Mungu. Jioni ya leo, where do you fix your eyes? Macho yako unayatazamia wapi? Macho yako yanatazama wapi? Je, msaada wako unatoka wapi? Unajua duniani watu wengi wanatazama vitu mingi. Watu wengi unapata macho yao wametazama hela ambazo wanazo. Kumaanisha kwamba pale ambapo huyu mtu hana hela anasema ni kama kwamba hakuna Mungu. Wengine wameweza kuweka macho yao kwenye watoto wao. Yaani wanaona kwamba mtoto wake yuko katika chuo kikuu na hivyo basi huyo ndiye tegemeo, wana wa Mungu. Wengine wetu tumeweka tegemeo, macho yetu yameweza kuangazia vitu vya dunia ambavyo vitu vya dunia ni kama moshi unaopita, manake hata haya maisha tunayoishi si maisha yetu. Duniani sio kwetu, wapenzi katika Kristo. Je, macho yako unayaangazia wapi? Ni ombi langu baada ya ibada hii tuweze tukajua msaada wetu unatoka wapi na macho yetu yanatuangazia wapi. Huenda kawa ni muda mwingi ambapo macho yetu yamekuwa yakitoka machozi kwa sababu bado tunaangalia shida ambazo tumekuwa tukizipitia. Huenda ikawa wengi wamekuwa wakitetemeka kwa ajili ya maisha ya dunia. Je, maisha yangu ya kesho yatakuwaje? Lakini jioni ya leo macho yako yanatazamia wapi? Ningependa tusome kitabu cha Numbers, Hesabu 21, 4 mpaka 9.
Hesabu 21 4 mpaka 6.
Mpaka 9, mpaka 9.
Naam, mtumishi.
Inasema,
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori.
hawa ni wana wa Israeli baada ya Mungu kuwatoa katika nchi ya utumwa Misri, wakafika katika jangwa. Na hapo tunaona kwamba wana wa Israeli walikuwa wanalalama, hawakuwa na shukrani kwa Mungu huyu ambaye ameweza kuwatoa katika nchi ya utumwa. Na zaidi ya yote, mambo makuu ambayo Mungu aliweza kuwafanyia wana wa Mungu, wana wa Israeli hawakuwa na shukrani. Na baada ya kisa hiki, wana wa Mungu, hata jinsi ambavyo tutakuwa tukiweka dua kwa Mwenyezi Mungu, acha tuweke dua kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na akili, wana wa Mungu. Tusiwe wa kulalamika ovyo ovyo, wana wa Mungu. Tusiwe watu wa kunungunika kila wakati, wana wa Mungu. Kumbuka pale ambapo Mungu amekutoa. Naam, Wakasafiri kutoka mlima wa Hori.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori
Wakasafiri kutoka katika mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu
kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakamnungunikia Mungu
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa,
na Musa, mbona mmetupandisha huku toka nchi ya Misri
mbona mmetutoa katika nchi ya Misri ili tufe jangwani?
ili tufe jangwani? Maana hapana chakula
Maana hapa jangwani, wana wa Mungu, hapana chakula wala hapana maji,
wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula
na roho zetu zinahitaji chakula.
hiki dhaifu, hiki dhaifu.
Na nini, wana wa Mungu? Ni kidhaifu.
Bwana akatuma nyoka.
Aya, subiri kwanza. Hawa ni wana wa Israeli wanalalamikia Mungu, wanamwambia mbona umetutoa katika nchi ya Misri? Pale tulikuwa tunakula vizuri, wana wa Mungu, pale chakula kilikuwa kimejaa, wana wa Mungu, mmetuleta katika jangwa. Tazama, hakuna chakula, wana wa Mungu. Huenda ikawa wengine wetu, wana wa Mungu, katika safari hii ya kwenda mbinguni, katika safari hii ya kumfuata Kristo, bado tunaunung'unika. Mbona katika safari ya kwenda mbinguni hakuna starehe za kidunia? Katika safari ya kwenda mbinguni hakuna mambo yasiyomfurahisha Mungu, lakini wewe yanakufurahisha. Katika safari ya kwenda mbinguni hakuna kutangulisha fedha zetu na mali zetu, lakini katika safari ya kwenda mbinguni yahitajika imani peke yake. Hawa ni wana wa Israeli wananung'unika. Njia hii ambayo mnatupitisha ni ngumu. Huenda kwa katika safari hii imejaa dhihaka, wengi watakudharau mpenzi katika Kristo, lakini jua kwamba baada ya mwisho wa safari kunayo taji mbele nao tungoja, na hiyo taji hakuna mwingine atakayechukua ila siwe wana wa Mungu. Kaza mwendo ukafike mbinguni, kaza mwendo ufike katika mji ule ambao Mungu alienda kutuandalia, wana wa Mungu. Ni tamanio langu kwamba hata mimi siku moja niwe pale, na ninaamini kwamba hata wewe siku moja unatamani uwe katika mji ule. Ole wako ukose katika mji ule, ole wako ukose katika ufalme ule wa milele, wapenzi katika Kristo, na ulikuwa ushasikia ujumbe huu. Ole wako kuja kuangamia katika moto wa milele, na ile hali tayari unajua ukweli. Wana wa Mungu, usiangamie ukijua ukweli ni nini. Inaendelea ikisema nini?
Bwana akatuma nyoka za moto
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma.
kati ya watu, wakawauma.
Wana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu ni ghadhabu kali sana, lakini Mungu kabla atupe ghadhabu, lakini Mungu kabla atuadhibu, wana wa Mungu, ni Mungu mwenye upendo. Ndiyo maana amekupa fursa siku ya leo ukasikia sauti inayosema kwamba je, macho yako yatazamia wapi mpenzi katika Kristo? Manake huyu tunayemtangaza jioni ya leo yu karibu kuja, anasimama mlangoni, karibu anakuja, na hivi karibuni wapenzi katika Kristo, kila jicho litamuona. Ole wako ukaangamie na unajua ukweli. Mungu akaona wana wa Israeli wamelalamika na wametoa tumainio lao katika Bwana, wanamnung'unikia Musa huku wakimnung'unikia Mungu. Mungu akaona wacha awaadhibu, na adhabu yao ilikuwa gani? Alituma nyoka wa moto ili wawaume. Wapenzi katika Kristo, nyoka, hata mimi nikiona nyoka nitakimbia. Nani atasimama? Mimi nayo siwezi simama. I understand myself. Mimi siwezi simama. Wapenzi katika Kristo, Mungu akatuma nyoka, na si nyoka mmoja, si nyoka wawili. Mungu akatuma nyoka wakawauma wana wa Israeli. Yaani pale popote walipokuwa wakitembea kulikuwa na nyoka. Halafu ikawaje?
Watu wengi wakafa.
Watu wengi wakafa kwa sababu nyoka walikuwa na sumu.
Watu wakamwendea Musa
Watu wengi walikufa, wana wa Mungu, kutokana na kuumwa na nyoka.
wakasema,
Na watu wakamwendea Musa wakisema nini?
watu wakamwendea Musa wakasema,
Watu wakamwendea Musa wakisema,
tumefanya dhambi
tumefanya dhambi. Dhambi gani, wana wa Mungu?
kwa sababu tumemnungunikia Mungu
Dhambi ya kwa sababu wamemnung'unikia Mungu na wewe.
na wewe. Utuombee kwa Bwana.
Hebu tuombee kwa Katika Kristo.
Basi Musa akawaombea watu.
Basi Musa akawaombea watu katika Bwana.
Inasema, Bwana akamwambia Musa,
Inasema, Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba,
jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti,
ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa
na itakuwa kwamba kila mtu aliyeumwa, wapenzi katika Kristo, aitazamapo yule nyoka wa shaba ambaye amewekwa kwenye mti ataishi.
aitazamapo ataishi.
Wana wa Mungu, look and live, my brother, live. Look to Jesus now and live. 'Tis recorded in his word. Hallelujah. It is only that you look can live. Yaani tazama na uishi sasa. Bwana akamwamuru Musa kwamba akatengeneze nyoka wa shaba na akamweke juu ya mti, ili wale wana wa Israeli ambao waliweza kung'atwa na nyoka, ambao waliweza kuumwa na nyoka, wapenzi katika Kristo, watazamapo katika yule mti wanafanya nini? Wanapata uponyaji, wapenzi katika Kristo. Macho yake yanatazamia wapi? Wana wa Israeli siku ambayo waliacha kumwamini Mungu, siku ambayo walianza kunung'unika na kulalama kwa Mungu, siku ambayo walianza kulalamika kwa kiongozi wao ambaye ni Musa, hapo siku hiyo ndio siku Mungu alileta ghadhabu yake kwa wana wa Mungu. Lakini Mungu ni Mungu mwenye upendo. Akasema angeruhusu wale nyoka waweze kuwauma wana wa Israeli, ama kweli wangeangamia. Na kumbuka wana wa Israeli ni watoto wa Mungu, na hivyo hivyo sisi ni watoto wa Mungu. Mungu akaona si bora hao wana wa Israeli wakaangamia wote. Siku ya leo nitatengeneza mti, nitamwamuru mtumishi wangu ambaye ni Musa akatengeneza nyoka wa shaba, ili kila mtu atakayetazama yule nyoka anapata kuishi. Kwa kutazama, wana wa Mungu, unapata uzima. By looking you get life. Ukitazama unapata kuishi, wapenzi katika Kristo. Ukitazama nyoka inamaanisha dhambi ambayo sisi tunaifanya. Naam, tumekuwa tukifanya dhambi mingi, wapenzi katika Kristo. Sisi ni wenye dhambi. Hadi Mungu aliyetuumba alituumba akijua sisi ni wanadamu wakamilifu. Lakini baada ya kuasi shambani Edeni, wana wa Mungu, kila mtu ambaye ni mzao wa binadamu ni mwenye dhambi. We are all sinners, lakini neema ya Bwana inatutosha. Je, macho yetu yatutazamia wapi? Kwa sababu sisi ni wenye dhambi na hatuwezi tukaondoa dhambi hii bila kutazama mti, wana wa Mungu. Ile sumu ambayo ilikuwa inaangamiza wana wa Israeli ni madhara ya dhambi, wana wa Mungu. Kumbuka wana wa Israeli waliweza kuangamia katika jangwa, na hayo ndiyo madhara ya dhambi, wana wa Mungu. Na katika sisi maisha yetu ya Kikristo ni kwamba madhara ya dhambi ni nini? Ni kifo. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni kifo. Wana wa Mungu, heri wale ambao watakaojihusisha katika kifo cha kwanza, maanake kuna ufufuo. Lakini utakapokufa katika kifo cha mara ya pili, wapenzi katika Kristo, hapo tujue kwamba tumeangamia milele na milele. Tazama msalaba wa Yesu Kristo na utapata uzima wa wapenzi. Yule nyoka wa shaba, ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:14, Biblia inasema kwamba jinsi ambavyo Musa aliweza kuinua nyoka wa shaba kwenye mti, hivyo ndivyo mwana wa Adamu angefanya nini? Soma hilo fungu.
Yohana 3:14.
Yohana 3:14.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu
vivyo hivyo mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo
hana budi kuinuliwa.
hana budi kuinuliwa, wana wa Mungu. Hebu tukautazame yule mti, yule nyoka ambaye aliwekwa kwenye mti ili wana wa Israeli wakiutazama wapate uzima. Huyo ni Yesu Kristo ambaye aliweza kuwekwa msalabani ili sisi wenye dhambi ambao tunafanya dhambi kwa kujua na kutojua, kila kuchao tunazidi kufanya dhambi, tutazamapo msalaba tunapata kuoshwa kwa dhambi zetu, na si kuoshwa dhambi zetu tu, bali hata tunahesabiwa haki katika Kristo. Ama kweli